Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakal hamdu ya rabbi hatta tarda, walakal hamdu idha radita, walakal hamdu ba'da ar-ridha. Ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Thumma amma ba'd. Ayuha an-nas, ayuha al-muslimun min al-jinni wal-ins, usikum wa nafsi bitaqwallah tabaraka wa ta'ala. Yaqulu azza wa jalla fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidina washakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwani fillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuzipeleka rehema zetu kwa mtume wetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sina budi kama ada ya kuhusia nafsi yangu mie, lakini pia nafsi zenu kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa maana kufanya yale ambayo Allah ameamrisha kwa ajili yake na kuyaacha yale ambayo Allah ameyakataza kwa ajili yake. Huo ndio ucha Mungu, na anayefanya hivyo aelewe amefuzu fi dunya wal akhirah. Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wamefuzu fi dunya wal akhirah. Waislamu leo bihaulillahi azza wa jalla wa qudratihi, tutatembea katika maana halisi, tutaangalia katika nukta ya msingi kuwa dua ni maajabu au maajabu ya dua. Leo kila mmoja wetu akitoka hapa katika swala yetu ya Ijumaa hii aelewe kwamba hakuna kitu cha maajabu katika Uislamu, katika sheria kama dua, maombi. Ili kuonyesha maajabu haya kwa haraka haraka, mashehe, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwenye Qur'ani atuthibitishia kwamba dua kama dua imeweza kuchota kiti cha enzi, kwa maana arshi ya enzi, kutoka Sabai Yaman ila Palestine, kilomita zaidi ya 2400, kwa maana ni zaidi ya kutoka Mtwara upitie Dar es Salaam uende Kampala. Dua imeweza kuchota kiti hicho, na Allah asema qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Allah tabaraka wa taala amwambia Nabii Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi kwenye Qur'ani, akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu, almufassiruna wote wamekubaliana kwamba ni dua na ni jina la Allah tabaraka wa taala kuu, ndilo ambalo Asaf bin Barkhiya aliliomba wakati huo, na kiti cha enzi kikachotwa kutoka kule Sabai ila Palestina. Kwa maana akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu kumwambia Nabii Suleiman alayhi salam, nitakuletea kiti cha enzi mimi kabla jicho lako halijapepesa. Si maana ya kufumba na kufumbua, la, ni kabla ya jicho halijapepesa. Ukifumba hivi, ukifumbua kuangalia hii ni simu, na ikiwa haukufumba ukaangalia hii ni simu, huyu ambaye hakufumba akaangalia hii ni simu, ameangalia kwa haraka zaidi. Ina maana kilomita zaidi ya 2400 dua imeombwa ikiwa Palestina, ilichota kiti kutoka Yaman kikaja pale Palestina kwa muda ambao hata sekunde moja ni nyingi. Mashekhe, haya ni maajabu makubwa sana kuhusu dua, lakini tuliache hilo, tuangalie kwamba Dua ndiyo baba lao mashekhe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo yameandika al-Imamu Tirmidhi fi Sunani, lakini pia al-Hakim ameandika wa ghairuhuma min al-a'imma, imesahihishwa na jamaatu min al-huffadh, hadithi ya Salman al-Farisi, lakini pia na Thaubana maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Mtume asema la yaruddu al-qadara illa du'a'u wala yazidu fil umri illa albir fa inna ar-rajula la yu'ramu rizqa bidhanbi yusibuhu. Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi yasema hakuna kitu kinachorudisha qadara. Nini qadara mashehe? Hadithi mashuhuri ile ya mutafaku ala sihatihi, Mtume aeleza kwamba namna ya kuumbwa binadamu, tone la damani linakaa katika ufuko wa mwanadamu kwa muda siku 40, linabadilika 40, 40 ya tatu anaamrishwa malaika aende akaandike vitu vikuu vinne, aandike ajali yake, riziki yake, mwema au muovu. Hii ndio kadara kwa haraka haraka. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amwamrishe huyu malaika? Ni kwa kuwa Allah tabaraka wa taala alishamjua binadamu, kwa kuwa yeye ni alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakunu wa alima ma lam yakun lau kana kaifa kana yakun. Allah anamjua binadamu, anajua jambo ambalo limekuwa, lisilokuwa, atakalokuwa, na lile ambalo lisilokuwa, lau kama lingekuwa lingekuwaje. Leo yule ambaye aliangalia mpira jana, mfano aliangalia mpira jana, kashajua kwamba dakika 90 watu ilikuwa ngoma draw 2-2, kwa maana walifunga mbili hawa na wale mbili ikawa ni draw ngoma, anafahamu hivyo. Lakini pia akaangalia akajua kwamba baadaye yule mnyama akashinda kwa penati kadhaa, alijua. Kwa hiyo leo ule mpira ukirudiwa, yule aliangalia ule mpira atakwambia kwamba pale fulani alifunga, pale fulani alifungwa. Huyu ni binadamu. Binadamu huyu, binadamu ameweza kuwa na elimu ya leo akagundua kwamba umechezwa mpira au movie yote, kaangalia mwanzo mpaka mwisho akaielewa. Ikirudiwa ile anaifahamu, pale imekuwa kadha, pale imekuwa kadha. Basi Allah tabaraka wa taala naye anamjua binadamu kushinda hivyo, anamjua atafanya kadha, atafanya kadha, atafanya kadha. Haya, huyu muandikieni mtu wa peponi, huyu muandikieni mtu wa motoni. Lakini Allah tabaraka wa taala sasa haya mambo haya yanafutwa na qadara. La yarudu alqadara illa duau, hakuna kitu ambacho kinafuta kadara isipokuwa dua. Dua ndiyo inayofuta kadara. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala yazidu fil umri illa albirr, na hakuna kitu ambacho kinazidisha umri wa mtu isipokuwa ni wema. Na hapa ashurahu wanena ni mtu anapokuwa mja mwema akifa ataendelea kuwa hai akitwaja ila yaumil qiyama. Kama leo alimamu Shafi'i, alimamu Abu Hanifa, miaka zaidi ya 1000 imepita, lakini leo mtu akisema Abu Hanifa au alimamu Shafi'i, hata huyu Al-Albani mwana wa juzi hapa tunamuona tunaye. Kwa nini? Kwa sababu ya wema wake. Ingawa wengine wakasema umri unazidi kama kawaida, lakini mwisho Mtume akasema wala wa inna rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, hakika mja riski yake inapunguzwa. Ile ile aliyo kule riski kule imeandikwa, asema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia Mtume kwamba riski yake inapunguzwa au ananyimwa riski. Kwa nini? Kwa mabaya anayoyafanya. Ina maana katika nukta kuu zote tatu hizi zathibitisha kwamba kadara inafutwa. Lakini utaambia hiyo ni hadithi. Allah Tabaraka wa Taala athibitisha katika tukio zima lile, kisa kile cha Nabii Yunus alayhi salam, asema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau kama Yunus hakuwa si katika watu ambao wanaomba dua ya kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, kama si dua hii basi hukumu yake ilishapita, akae katika tumbo la chewa mpaka siku ya Kiyama. Ina maana hadi leo Yunus angelikuwa bado yupo katika tumbo la chewa, lakini Kwa dua aliyoiomba Yunus leo ameshaingia katika ufalme wa Allah na anakula machipsi peponi huko, kwa maana mbinguni. Alitoka kwa dua mashekhe. Lakini pia labda hili kama halileti maana sana, Allah asema mwisho wa Furqan, asemaje? Amwambia Nabii Muhammad salawatu rabbihi wa salamu alayhi, qul ma ya'bau bikum rabbi laula duaukum, waambie Muhammad ya waja wangu, lau kama si dua zenu mnazoziomba, basi Mola wangu mimi tabaraka wa taala asingewajalini, asingewanusuruni, asingewafanyieni mambo yenu. Dua mnazoziomba ndiyo zimeweza kubadilisha yale ambayo nilisha ya hukumu. Lakini kama toshe hili, Allah asema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anafuta anayoyataka na anathibitisha katika ummul kitab, kitabu mama cha kadara. Hii twaona kwamba Allah tabaraka wa taala anafuta kadara kwa kupitia dua. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo imeandikwa na ashabu sunani, lakini pia wameandika ashabu masanidi, imesahihishwa na jamaa ya mahufadh, Hasan bin Ali, Mwenyezi Mungu amwiradhi, afunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama dua ya kunuti, ikiwa ni witri taban, ikiwa ni kunuti alfajiri taban. Afunzwa katika dua aliyofunzwa akaambiwa aseme wakini sharra ma qadaita, na unikinge mimi Mwenyezi Mungu na shari uliokuwa umeshahukumu nipate. Mungu nikinge na shari hiyo. Yani Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi anamfunza mjukuu wake dua aiombe katika kunuti ya witri, Naam. Lakini pia ukipeleka fajiri sawa, aombe Allahumma ahdini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita wa barik li khaira fi man a'taita wa qini sharra ma qadaita. Mungu nakuomba unikinge na shari uliyohukumu. Haya tuambiwa kwamba kadara haifutiki. Haya, mbona huyo aomba dua akingwe na shari kivipi? Ina maana dua inaondoa kadara. Lakini kama alitoshe hilo, Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi asema tena katika hadithi ambayo ameweza kuiandika al-Imamu al-Bazzaru fi musnadihi, al-Haythami fi Majma'i Zawaidi, ameipitisha kwa daraja la usahihi. Lakini pia As-Suyuti naye pia akaipitisha hadithi ya Jabir bin Abdullah, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Jabir asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aktharu man yamutu min ummati ba'da kitabillahi wa qada'ihi wa qadarihi bil anfus, qala al-Bazzaru bil aini. Watu wengi wanaokufa katika umati wangu baada ya hukumu ya Allah tabaraka wa taala, wanakufa hawa kutokana na nafsi, hasadi. Ni mtu ameomba vibaya kwa ajili yake akaangamia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Barakallahu li wa lakum wa nafani wa iyyakum bi ayati llahi wa dhikril karim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum maghfira. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ya'lam ma kana wa ya'lam ma yakun wa ya'lam ma sayakun wa ya'lam ma lam yakun law kana kayfa kana yakun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Thumma amma ba'du. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla Faqad faza almuttaqun. Yaqulu azza wa jalla ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, na usieni sana kumcha Allah, kwani ni adha na ndiyo sheria. Na al-hufadhu na al-fuqaha wameeleza wazi katika hutuba mbili hizi za Ijumaa, ni lazima Waislamu wahusiane kumcha Allah tabaraka wa taala. Usipofanya hivyo hutuba haisihi na swala pia haisihi. Kwa hiyo nausieni sana mashekhe, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Dua tumeeleza kwamba ndiyo inayofuta kadhara, na dua hizi zinakuwa ni zile dua njema na dua mbaya, kwa maana kumwombea mwenzako mazuri au kujiombea mazuri, lakini pia kumwombea mwenzako mabaya na kujiombea mabaya. Yote haya twayaona kwamba yanabadilisha utaratibu ambao Allah tabaraka wa taala ameupanga katika sheria, kwa maana kadhara. Tumesoma hadithi ya Jabir bin Abdullah ambayo Al-Bazzari fi musnadi ameiandika, Al-Haythami fi Majma'i Zawaid kaipitisha, lakini pia As-Suyuti naye pia kaipitisha kwamba Mtume asema wengi, aktharun man yamutu min ummati ba'da kitabillahi wa qadaihi wa qadarihi bil anfus, kwamba wengi wanaokufa katika umma wangu huu baada ya amri ya Allah tabaraka wa taala na hukumu yake, wanakufa kutokana na nafsi za watu. Watu waliomba dua mbaya wakafa watu hao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aonyesha maajabu makubwa haya katika hadithi ambayo ameiandika Abu Nuaim fil Hilya au fi Hilyati al-Awliya, As-Suyuti, lakini pia Al-Albani katika Sahih Jami hadithi kaipitisha kwa daraja la Hasan, kwa maana haya maneno ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Hadithi ya Jabir, Mwenyezi Mungu amwiradhi na babie, Mtume asema al-ainun tudkhilu rajula al-qabra wal jamala al-qidra. Subhanallah, Mtume asema hivi, hili jicho hili, katika Bukhari na Muslim kule amesema al-ainu haqu, kwamba jicho lipo kweli, kwa maana hasadi zipo. Sasa Mtume asema al-ainun, hili jicho hili, kwamba hasadi au dua mbaya za kuombea mtu aharibikiwe lipo kweli, zipo. Lipo vipi? Asema jicho limeweza kumtia binadamu kaburini, kwa maana mtu alimwangalia binadamu mwenzake akamusudu, hasadi ikasibu yule mtu akafa akazikwa. Lakini pia tadkhula aljamala alqidra, na jicho limeweza kumtia nani? Ngamia katika kijungu au chungu au sufuria akaliwa. Mama mmoja aliwahi kumwangalia ngamia namna alivyokuwa mzuri, basi ngamia akaanguka bwana. Kuanguka paparika, watu wakaenda wakamchinja, akaliwa ngamia. Waljamala fil qidra, na ngamia akachinjwa. Lakini pia tumeona maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa mashuhuri kile, sahaba aliweza kumwangalia sahaba mwenzake kwa kuwa tu alikuwa na kifua kizuri kile, akasema he, kifua kile. Basi kusema he, kifua kile, pale pale yule bwana akaanguka. Mashekhi, na haya yametokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ala ainu haqqun, jicho mashekhe lipo. Haya majicho ni katika zile njia za mtu kumwombea ndugu yake Muislamu vibaya. Kwa hiyo la yarudu alqadara illa duau wala yazidu fil umri illa albirri. Mashekhe, katika kuomba dua, ili dua ikubaliwe, kuna mambo manne yazingatie haya, ndiyo dua yako ikubaliwe. Mojawapo katika haya ukiwa nalo, basi dua yako inakubaliwa. La kwanza, kuwe na sharful hal. Sharaful hal ni uchamungu wa mtu. La pili, kuwe na sharful makani, sehemu tukufu, yani kuomba dua kama Alkaba pale, sharful makani. Lakini la tatu ni sharfu zaman, wakati mtukufu, kama wakati usiku wa cheo, kama leo Ijumaa baada ya asri, kuna wakati mtukufu dua inapanda. Lakini la nne mashekhe ni sharaful amal, ni Ile kile kitendo ambacho unachokifanya ili kuombea dua kiwe kina utukufu, mfano kama zile dua mustajab, au kama mtu kuchinja. Kuchinja ni katika ibada kubwa mno mashekhe. Mungu asema kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kwa maana kuswali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchinja pia ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na Fatima aambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Fatima kumi, simama simama ushuhudie kichinjo chako hichi. Hii ni maana ya nini? Udhiya kule ile katika al-udhiya, amwambia simama ushuhudie kichinjo chako. Kwa nini? Asema fa inna, hakika kila tone moja la damu linalomwagika chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yako ma qad salafa, yote yaliyotangulia. Kila tone moja la damu linalomwagika katika ardhi, basi elewa Fatima, Allah tabaraka wa Taala anakufutia madhambi yako yaliyotangulia. Uchinjaji una fadhila mno katika ibada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Allahumma raddu an khulafai rashidina minhum sayyidina Abi Bakr Siddiq wa ala Zaid al-Awabi الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن خطاب وعلى سيد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم صل وسلم وبارك وزد ونعم وتكرم وتحنن على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم رض عن خلفاء راشدين منهم سيدنا أبي بكر الصديق وعلى زيد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن خطاب وعلى جامع.